Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zetu, kwa wale ambao wataangalia televisheni hii yetu, tunawaomba wasiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, mada yetu ya leo sisi itajengeka katika maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah anasema waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalala mubina. Watu wengi, ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanafikiria na fikira hii ilikuwepo hata kwa masahaba. Wanafikiria hii hukumu za Kiislamu hizi zilitakiwa zisimamishwe kwa wanyonge tu, akina Bilali, akina Maganga, hawa ndio wasimamishiwe hukumu za Kiislamu. Na hii ilikuja hata wakati wa masahaba, na walifikiria hivyo hivyo kwamba bwana we kuweza kufikiria kwamba mtu kama fulani na yeye afikwe ahukumiwe kwa hukumu fulani, hapana, hapana, hii inakuja kwa wanyonge. Lakini sio hivyo, sio hivyo. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu, yoyote, akiwa Mnyamwezi, akiwa Mwarabu, akiwa Muhindi, akiwa Mpakistani, akiwa vyovyote, waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalala mubina, atakuwa amepotea. Mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake atakuwa amepotea upotevu wa wazi wazi. Na tunaposema kwamba maswahaba ndani yake wamo walikuwemo wabaya, tena wabaya sana, na ndani yake walikuwemo wazuri. Hii ni kutokana na matendo yao walikuwa wakiyafanya, sio kwamba labda hii inazuliwa tu. Na yalishasemwa, sio kwamba yalikuwa mageni sana, lakini yalipokuja kutokea na mpaka hivi sasa watu wanaona kama kitu cha ajabu. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu Waislamu ni kwamba maswahaba waligawika na walikuwa sehemu mbili. Iko sehemu walikuwa wazuri na iko sehemu walikuwa wabaya. Na hukumu zitawakuta tu. Yule alikuwa mzuri atachuma na atapata faida ya uzuri wake, na aliyekuwa mbaya atalipwa. Na tunasema kwamba maswahaba walimgeukia mtume, walimgeuka, na wengine wakamfanyia ubaya sana mpaka kufikia hatua kumuulia wajukuu zake, kumuulia ndugu yake, kumuumiza binti yake Fatuma. Haya yote yalitokezea wakati wa maswahaba, na hili sio jambo la ajabu, sio jambo la ajabu. Mitume yote, na ndio tunakusudia katika nini yetu hii, yani tuwajulishe watu watambue kwamba si jambo la ajabu kwa aliyotokea kwa maswahaba, si jambo la ajabu. Na kihistoria ya Qur'ani yametokea muda mrefu, tukianza kwa Nuhu alayhi salatu wasalam na masahaba mitume ilikuwa inapingwa kwa kasi sana, ama masahaba wale mitume ndio walikuwa wakipinga, ama watu wakati mwingine wanaotoka ndani ya familia za wale mitume wakisimama kupinga. Kwa hivyo walikuwa wakipinga na mitume wakipingwa na maswahaba zao, na vile vile wakipingwa na ndugu zao wa damu kabisa kabisa. Hii imeanza tangu wakati wa mtume. Tukimtizama Nabiullahi Nuhu, Nuhu alipingwa, na waliongoza kupinga Nabiullahi ni mtoto wake. Unaona sasa, huyu ni nabii lakini kapingwa mpaka na mtoto wake, na mtoto wake ndio kakamata ile bendera ya upinzani. Halafu Ibrahimu alayhi salatu wasalam, Ibrahim naye vile vile ni nabii lakini alipingwa na ashabu zake, watu ambao waliofikiriwa kwamba watakuwa pamoja naye, na ndio mfano tunatoa, watu watakuwa pamoja naye, lakini walimpinga Ibrahim. Sio kumpinga tu, lakini mpaka ikaletwa fikra kwamba tumtie ndani ya moto. Aliyoshiriki, aliyoshika bendera hiyo alikuwa ni mzee wake Azara ndio kashika. Kwa hivyo si ajabu leo ukaja ukasikia wewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepingwa na sahaba fulani, amefanyiwa uovu na sahaba fulani, wajukuu wa mtume wameuliwa na sahaba fulani, na kundi la mlongozwa na sahaba fulani. Hili si jambo la ajabu, lakini yako pale pale matokeo. Waman yasi llaha wa rasulahu fakad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemwasi. Watu walikula baya mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba mtume wewe ukiondoka, sisi tutamheshimu Ali, tutafuata sheria kama vile ulivyotuachia, na tutakubali kuwa chini ya Ali kama tutamheshimu kama tunavyokuheshimu wewe. Hapa walikubali, lakini alipokufa mtume wakakataa. Na sio kukataa tu, lakini baada ya walifanya na madhara kwa watu wa nyumba ya mtume ambao ndio waliotajwa kwamba watausimamia umma huu.
Kwa hivyo si jambo la ajabu. Ukitazama Ibrahim ni hivyo, ukitazama Luti ni hivyo, hata Musa alayhi salatu wasalam alikaa nao watu vizuri, akawafahamisha dini, lakini mwisho wale wale watu wake, kwa lugha nyingine tunasema ashabu zake, kina Samirio na kundi lake, ndio waliokhalifu, wakatengeneza ndama na wakasema huyu ndio Mungu. Kwa hivyo mitume kupingwa na swahaba zake, mitume kupingwa na watu wake, mitume kupingwa na watu wa koo zake, ili sio jambo la ajabu, yameshatokezea sana, lakini hukumu iko pale pale. Yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ajue amepotea upotevu wa wazi, na amepotea mbali kabisa, hata akitafutwa haonekani kufuatana na alivyopotea. Mwenyezi Mungu hataki mchezo. Allah anataka atiiwe, yeye umtii na mtume wake umtii, basi hapo utahesabika sawa sawa. Sasa sio Ibrahimu tu, lakini hata Isa naye vile vile. Isa wale waliokuwa karibu na yeye, wale tunasema ashabu zake, wale waliokuwa pamoja na wabao, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja, tuko pamoja, wale ndio waliomfanyia mitego mpaka wakataka kumweka katika, wakamweka katika sehemu ya kunyongea ili wamuue. Sasa haya kutokea kwa Mtume Muhammad, watu wake, maswahaba zake walioaminika na wao kugeuka si ajabu, wala sio kwamba imetokezea kwake yeye. Ukitizama historia ya dini, namna Uislamu unavyoeleza, haya ni mambo yalikuwa yanatokea tangu mwanzo wa Uislamu, kuanzia Adamu mpaka kaja kamaliza Mtume Muhammad, lakini matokeo ni yale yale. Allah hatizami majina ya watu. Anafikiria kwamba Allah atatazama majina ya watu, huyo amepotea. Wala hatizami kabila, wala hatizami rangi. Allah anatizama takwa. Yoyote atakayetii, alhamdulillah, amefanikiwa, na yote atakayeacha kutii basi huyu atakuwa ameharibikiwa tu, wala hata kama yeye aliwahi kumiliki kipande cha mbingu, halafu kipande cha mbingu kile akampa mtume, akampa Mwenyezi Mungu na mtume wake natoa zaka, lakini kama baada ya tendo hilo kaja kukataa ya mtume fawahisha, akakataa wazi wazi, na pengine kukataa zake kukasababisha na madhara pia kwa watoto wa mtu, kwa wajukuu wa mtume, kwa mtoto wa mtume, kwa ndugu yake mtume, basi huyo hapa hakuna tena. Maana mtu mwingine ukimwambia masahaba bwana walikuwa matatizo, wengine bwana walikuwa wabaya, tumefahamiana, na walimfanyia mtume vibaya, yeye anaona kama vile wewe sasa umeingia ndani ya kufuru, sasa unaingia ndani ya kufuru. Kumbe ukitizama Qur'ani, maswahaba walikuwa, mitume walikuwa wakifanyiwa hivyo hivyo, sio yeye tu. Tumtizame Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabiullahi Yusufu alifanyiwa mauaji, yale alikuwa ni mauaji. Ndugu zake, akaribu zake, koo wake, baba mmoja, wamehtilafiana kwa mama tu, lakini walimfanyia ubaya wa hatari, wakamchukua wakamtumbukiza kisimani. Salama mwenyewe Mwenyezi Mungu akusudia kumhifadhi, lakini kama hakumkusudia Mwenyezi Mungu kumhifadhi angekufa. Na ingekufa pengine bila kujulikana wapi amefia, kwa sababu walimtupa katika kisima kirefu kirefu, ndio walikomtupia. Kwa hivyo tunachoeleza hapa ni kwamba kieleweke, mitume kufanyiwa ubaya na watu wa kabila lao, watu wa ndani ya familia zao, mitume kufanyiwa ubaya na wale ashabu zao, hilo si jambo la ajabu. Haya yameshatokea na mara nyingi yametokea, na yametokea hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamefanya hivyo, wakatugawa. Mtume kasema, mimi naondoka, nimekuachieni hivi vitu viwili, nimekuachieni Qur'ani na watu wa nyumba yangu. Kama mtashikamana na hivi hamtopotea milele. Hii ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walitakiwa watu wote washikamane na Qur'ani na washikamane na watu wa nyumba ya Mtume, lakini baadhi ya masahaba ikawa tabu kubwa, wakakataa. Sio walikataa tu, walikataa jambo ambalo walikushalichukulia bai'a, walikushamwahidi Mwenyezi Mungu akamwahidi na Mtume kwamba ya Rasulullah, utakapoondoka kama hivi unatuambia sisi tutakuwa chini ya Ali, tutamtia Ali, tutawatii watu wa nyumba yako na tutafuata Qur'ani. Alivyoondoka wakakataa. Kwa hivyo katika kukataa kwao, basi hali zao zimeharibika. Mwenyezi Mungu hawezi kujali tena eti hawa walifanya hivi walifanya hivi kwa mwanzo, lakini sasa kwa wamefanya hivi. Allah hatizami hivyo, hatizami hivyo.
Kila atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume huyu atafanikiwa, na atakayemuasi basi ajue amepotea upotevu uliokuwa wa dhahiri. Ndugu zangu, tunamalizia kusema maagizo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima yatiiwe. Maelezo aliyosema Mtume lazima tuyatii. Maelezo, mafanikio yetu sisi ni kutii maneno ya Mtume, na yoyote atakayekataa, watu wanayakataa haya, wanayapuuza haya, wanakwenda kwengine, wanapiga kelele kwa mengine, lakini hili ambalo Mtume alisema kwamba yoyote aliyeyasikia haya, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, na mkiwafuata hawa hamtopotea milele. Na yoyote wakalabai, masahaba wakalabai pale. Na baada ya hayo yote akasema Mtume aliyoyapata maneno hayo hapa akayafikishe kwa waliokuwa hawajayapata. Maana yake inatakiwa Muislamu yoyote atakapoyapata maneno haya ya kwamba kufuata kitabu na maelekezo na kutii nyumba ya Bwana Mtume, maelekezo haya akishayapata asikae nayo mwenyewe, akayapeleke mahali alipokuwa hajafika. Leo watu wanabadilisha mashehe, wanapigania mengine kabisa, mengine hayapo, wanapigania mengine ya kitoto, haya ya kutuunganisha sisi, waktasimu, tuungane, wala tafaraku, wala tusike. Hawa hawayataki, wanazungumza mengine kabisa kabisa. Ni jambo la kutia huzuni kabisa. Tena bado wamo ndani ya ubaguzi, wamo nyoyo zao zimo ndani ya ubaguzi. Nitatoa mfano. Karibuni hivi niliona television moja, wanazungumzwa masahaba, basi akazungumzwa Saidina Umar, watu Saidina Abubakar, watu wakasema radhiallahu anhu. Akazungumzwa Saidina Umar, watu wakasema radhiallahu anhu. Alipozungumzwa Saidina Ali, mmoja katika walioko pale wakaitikia karamallahu wajhahu. Basi Sheikh aliruka tu akasema hapana, usiseme karamallahu wajhahu, sema radhiallahu anhu. Yani ile kutukuzwa, maanake hii ni alama maalumu ya kusema karamallahu wajhahu. Maswahaba wengine wengi hao kina Omar alikuwa mpaka na sanamu alitengeneza mpaka na sanamu akawa nayo ndani ya mkoba wake, akitaka yeye basi anafanya nini? Anaiabudu ile sanamu. Lakini Ali bin Abi Talib anasema karamallahu wajhahu kwa sababu yeye hakuwahi kusujudia sanamu. Sasa hii ilikuwa inasema tangu enzi hizo. Sheikh anasema anamkataza mtu aliyesema karamallahu wajhahu Ali, sura yake uso wake umekirimiwa, una baraka nyingi. Kwa sababu gani? Haukuwahi kusujudia sanamu. Sheikh anasema hapana, usiseme hivyo, usiseme. Unaona hatari iliyopo. Yani anakasirika mtu kwa kutukuzwa Saidina Ali, na Saidina Ali hakukutukuzwa na mtu, katukuzwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na ndio maana akasema, mtume ndio akasema naondoka, lakini Musa na Haruni ndio walitawala. Mimi Haruna wangu mimi ni Ali. Kwa hivyo alishatukuzwa na Mwenyezi Mungu, lakini Sheikh anasema hapana bwana, usiseme karamallahu wajhahu. Anakataza kitu kipo ndani ya dini, tena ni cha heshima ya nyumba ya mtume, yeye anakikataza. Hii ndio hatari tulionayo. Bado watu hawajataka kuona, hawataki kuona nyumba ya mtume inatukuzwa, hawataki kuona watu wa nyumba ya mtume wanatukuzwa. Hili ni balaa kubwa, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.